Usafiri ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, ikiwa ni muendelezo wa kipindi cha uthibitishaji wa madereva. Mamlaka imeandaa vyumba viwili vyenye uwezo wa kuchukua watahiniwa 44 kwa pamoja. Hapa nilipo ni moja ya chumba cha kufanyia mtihani ambacho kimesheheni vifaa mahususi kwa ajili ya kuwathibitisha madereva hao. Bado tupo na Bi Esnat Mwakembe, yeye ni kaimu meneja uthibitishaji madereva na usajili wa hudumu. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa kuanzia tu, Bi Mwakembe, hebu tuambie sasa, huu msingi wa LATRA kuwatahini madereva umetokea wapi?
Asante sana. Msingi hasa wa kuwatahini madereva umetokana na sheria namba 3 ya LATRA mwaka 2019. Kwenye hiyo sheria LATRA imepewa majukumu kwenye kile kifungu cha 5. Kwa hiyo ukisoma pale kwenye yale majukumu ambayo LATRA imepewa kisheria, utakutana na hili jukumu la kuwasajili wahudumu na kuwathibitisha madereva.
Ili jukumu kama ulivyotuambia la kuwasajili wahudumu na kuwathibitisha madereva limeanza rasmi lini?
Ndio. Asante sana. Ili zoezi la kuwathibitisha madereva tumeanza rasmi tarehe 1 Juni, lakini zoezi la kuwasajili wahudumu tunategemea kuanza hivi karibuni kwa sababu tunakamilisha kwanza mtaala ambao watakuwa wanautumia.
Tarehe 1 Juni imeanza rasmi. Sasa mwitikio wa madereva katika swala zima hili ukoje?
Ndio. Mwitikio ni mzuri. Mpaka sasa hivi tumepokea madereva wengi sana. Tuna aina mbalimbali ya madereva kwa sababu mwitikio ni mzuri. Kuna aina ya kwanza ambao wanakuja tu kutaka kujua taratibu zikoje, yani aanzie wapi na afanye nini. Kuna hili kundi lingine wanakuja kabisa kutaka kufanya mitihani. Kwa hiyo kwenye hili kundi lingine sasa ambao tayari wameshajisajili, mpaka sasa hivi tumeshasajili madereva zaidi ya 90 ambao wametaka kufanya mtihani. Na katika hao ambao wamesajiliwa, wamefanya mtihani madereva 41 mpaka sasa hivi.
Aha, kumbe sasa mwitikio wa madereva unatia moyo katika zoezi zima.
Sana, unatia moyo sana, sana. Ndio, yeah.
Sawa. Sasa kipindi kilichopita Bi Esnat ulitudokeza kidogo kuhusiana na faida za kuwatahini madereva.
Ndio. Ni kweli.
Hebu tuongezee kidogo, faida zenyewe ni zipi nyingine?
Aha. Asante sana. Kama ulivyosema kwamba kipindi kilichopita tukuweza kumalizia zile faida, kweli faida za kuwathibitisha madereva ni nyingi sana. Faida nyingine ni kwamba hawa madereva wanaothibitishwa, kuna faida ambao wao wenyewe wanaipata kwamba anapata muda wa kupitia au kurudia vitu ambavyo amevisoma chuo, kwa sababu uthibitishaji unafanyika kila mitihani ya kuwatahini inafanyika kila baada ya miaka 4. Kwa hiyo ina maana akifanya mtihani sasa hivi atafanya tena mtihani mwingine tena baada ya miaka 4. Kwa hiyo ina maana anakuwa anapata muda wa kurudia ni vitu ambavyo amevisoma chuoni. Faida nyingine ni kwamba uthibitishaji wa madereva utaisaidia serikali na wamiliki wa vyombo vya moto kibiashara kuwa na madereva wenye nidhamu na weledi wa kutosha. Hiyo ndio faida nyingine. Faida ziko nyingi, Mambwana.
Asante sana Bi Esnat. Sasa umetuambia inasaidia kuwa na madereva wenye nidhamu na weledi wa kutosha.
Na weledi wa kutosha.
Hii sasa itasaidia vipi kwenye soko?
Aha, asante sana. Kwanza tunaamini kwamba tunaposema dereva mwenye weledi wa kutosha ni kwamba huyu dereva amekwenda shule, amesoma na ana cheti. Sawa. Kwa hiyo atakuwa ni dereva ambaye anajua sheria za usalama barabarani, anajua michoro na alama za barabarani, atakuwa anajua udereva wa kujihami. Kwa hiyo hivi vitu vyote atakuwa amefundishwa. Kwa hiyo huyu dereva sasa atakuwa na uwezo hata wa kusaidia hata kupunguza ajali za barabarani, na pengine kuboresha usalama kwenye hii sekta. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tunaamini kwamba watafaidika kwa upande huo. Na kwa upande wa nidhamu ni kwamba hata kama ni wewe Mambwana leo Umefanya mtihani, umepata cheti, alafu baadaye ukapata leseni, alafu ukapewa na cheti cha kuthibitisha na mamlaka ambayo inatambulika kiserikali, utafanya kila jitihada za kukilinda cheti chako. Sawa. Kwa hiyo hiyo peke yake itaongeza nidhamu, kwa sababu atakilinda cheti chake, hatataka cheti chake kifutwe kwa namna yoyote ile.
Kabisa.
Kwa hiyo moja kwa moja itaongeza nidhamu.
Aha, kwa hiyo sasa kumbe hata yale makosa ya kibinadamu ambayo madereva wetu yanawakuta pia nayo yatapungua kwa kiasi kikubwa.
Ni sahihi kabisa Mambwana, umenikumbusha kitu kimoja kizuri sana. Kwa mfano, tumeshaona serikali imefanya jitihada kubwa sana kwenye vile vyanzo vitatu vya ajali. Nafikiri unavifahamu hivyo vyanzo vitatu vya ajali ni vipi?
Unaweza ukasema kwa manufaa tu ya mtazamaji.
Sawa sawa. Tafiti mbalimbali zimefanyika na kwenye hizo tafiti tunaelezwa kwamba kuna vyanzo vikubwa vitatu vya ajali vinavyosababisha ajali. Kuna makosa ya kibinadamu, kuna ubovu wa vyombo na miundombinu. Kwa ukiangalia kwenye hivi vyanzo vitatu unaweza kuona kabisa kwamba serikali yetu imeshafanya jitihada kubwa sana kwenye hivi vyanzo viwili ambavyo ni kwenye swala la miundombinu. Unaona barabara zetu ambavyo zimetengenezwa vizuri, kwa hiyo hapo kidogo kuna kuwa hilo swala la miundombinu hatuliipi nani sana. Alafu kuna hiki chanzo kingine cha vyombo. Vyombo sasa hivi asilimia kubwa unaona hata wewe mwenyewe kuna magari ya kisasa, kuna vyombo ambavyo vinatumika sasa hivi ni vyombo ambavyo tunaamini kwamba pengine labda tafiti zingine zikifanyika zitakuja kuona kabisa kwamba kwenye hiki chanzo pia ajali zimepungua kidogo zinazotokana na hiki chanzo. Lakini kuna sehemu moja ambayo ni kama kidogo ilikuwa imeachwa, hii ambayo umeitaja ya makosa ya kibinadamu. Hapa kwenye makosa ya kibinadamu sasa ndio tunaona kwamba serikali napo inafanya jitihada za kujaribu kupunguza makosa ya kibinadamu, na ndio msingi hasa wa kuanza hata kuwatahini madereva. Lengo pia ni jaribu kupunguza hiki chanzo ambacho kinatokana na makosa ya kibinadamu ambacho kinachukua asilimia kubwa sana kwa mujibu wa hizo tafiti.
Asante sana. Nilizungumza na baadhi ya madereva ambao wamekuja kufanya mtihani hapa LATRA na haya ndio maoni yao.
Mtihani ni mgumu kiasi, sio mgumu sana, ni kiasi. Kuna maswali ya kuchagua tu kwamba hii ni ndio au hapana. Ila namshukuru Mungu kwanza, majibu yangu akitoka akiwa mazuri, nitakuwa na uhakika kwamba naenda kukifanya nini katika gari langu, kwamba nitakuwa nimekamilika, nitasafiri kwa uhakika ambao nao na nimethibitishwa na LATRA kwamba niko sawa. Nilikuwa nawaomba madereva wenzangu ambao hawajathibitishwa wajaribu kusogea ofisi za LATRA, wasiogope. Mwanzo unakuwa ni mgumu, lakini ukifika hapa utaona vitu ni vyepesi na utaweza kukabiliana navyo. Ni simple tu.
Mi nafikiri hili swala kwanza litakuja kututenganisha ambao hawakuwa sawa na walio sawa. Kuanzia sasa kidogo taratibu zitatuonyesha kwamba bwana huyu anafaa, huyu hafai, kutokana na jinsi system ilivyo, kwa sababu kwenye system hakuna kitu cha kukwepa. Utatakiwa uje na leseni, lazima iwepo. Unatakiwa uwe na cheti, lazima kiwepo. Utatakiwa uwe na namba ya NIDA, lazima iwepo. Hauwezi kukwepa, ni vitu ambavyo vipo. Changamoto kwa kweli kwa nchi zetu hizi za Kiafrika inajulikana, changamoto za mitandao huwa zipo, lakini changamoto kabisa ya kusema kwamba umekwamishwa kitu, si umefanywa nini, umekosea hapo, umesahihishwa hapo, hapana. Ni changamoto tu za mitandao, na hiyo ni jambo ambalo liko kwa nchi yetu nzima. Masuala ya network sijui nini ni vitu vya kawaida kwenye masuala haya ambayo yanahitaji kwenda kielektroniki zaidi. Ndugu zangu madereva wa gari zote, mabasi, kosta, malori, kama ilivyotolewa tamko na serikali, tujaribu kujitahidi, tuje tufanye hili jambo. Tutakapomaliza, nafikiri hata serikali itakuja kutufikiria kwenye mambo ya mikataba, mambo ya nini, inaweza ikaturahisishia hata mishahara tukaanza kulipwa, tofauti na sasa tunapofanya kazi hatutambuliki, yani kama watu ambao tusioeleweka. Lakini nafikiri kwenye mfumo huu inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akasaidia mambo yakawa mazuri.
Tunashukuru serikali ya Mama Samia kwa kusikiliza kilio chetu, maana ni muda mrefu sana tumehangaika kutafuta hizi TLB zetu ili kuweza kufanya kazi kwa uhuru. Na viongozi wetu jana walivyokuja LATRA wakafanya Vikao na viongozi wa LATRA walivyorudi tu kutupa taarifa kwamba tumeambiwa tuende tukasome, na sisi asubuhi ya leo tukaamka, tukaamkia LATRA, tumefika hapa, tumepokelewa vizuri, tumeunganishwa, tumefanya mtihani, na mtihani sio mgumu, ni vitu ambavyo kwa yale tuliosoma ni IT, maswali ni yale yale, alama za barabarani ni zile zile. Sijaona ugumu wote ambao utafanya madereva waogope kuja, na nawasihi madereva wenzangu wa kosta za kukodishwa tuje kwa wingi, tufanye, tuitii serikali, tufanye haya tunayotakiwa kufanya, mtihani tunayotakiwa kufanya tufanye, ili tuendelee kufanya kazi zetu kwa ajili ya kujenga taifa letu.
Naam, na hayo ndiyo maoni ya baadhi ya madereva waliokuja kufanya mtihani hapa LATRA. Nirudi kwako BS Nats. Sasa kuna changamoto zozote zile ulizoziona kwa madereva wetu waliokuja kufanya mtihani hapa LATRA, na kama zipo mmezitatua kwa namna gani?
Kuhusu changamoto, unajua kazi yoyote au kitu chochote hakikosi changamoto. Kwa upande sasa wa hii kazi ya uthibitishaji wa madereva, changamoto ambazo tunakutana nazo ni pale ambapo dereva anafika anataka kufanya mtihani na unamshauri labda pengine anatakiwa aende akarudie kwanza yale mambo ambayo alijifunza darasani, kwa sababu mtihani ni mtihani, lazima mtu ajikumbushe alisoma nini.
Kabisa.
Kwa hiyo madereva wengi wanakuwa wanataka wafanye mtihani hivyo hivyo bila kurudia kile ambacho tunawashauri kwamba waende wakafanye marudio kwanza, ni wapitie kwanza notes zao ndio waje wafanye mtihani. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja, ni kwamba unamshauri kwamba nenda kasome kwanza, lakini anakuambia mimi nataka kufanya mtihani hivyo hivyo. Kwa hiyo
Inawezekana kwa sababu wameshaona maswali, anaamini nikifanya tena nitafaulu.
hapana, yani haiko hivyo, kwa sababu kama ambavyo nimesema mtihani ni mtihani, mtihani unahitaji maandalizi. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani kama wangekuwa wanatusikiliza pale tunapoambia kwamba mtu anapokuja kwa mara ya kwanza ukamuuliza, je, umejiandaa, umepitia pitia mambo ambayo umesoma? Kama hajafanya hivyo, wangekuwa wanachukua ushauri wetu kwanza kwamba waende wakakae, wapitie tena upya vitu ambavyo wamejifunza ndio waje wafanye mtihani. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaipata mpaka sasa hivi. Changamoto nyingine kubwa ambayo tunaipata sasa hivi, mfumo wetu jinsi ambavyo ulivyo ni kwamba dereva anafika anafanya mtihani, akishafanya mtihani tunatumia mfumo wa DTS, nilikwambia kwenye kipindi kilichopita. Anafanya mtihani kwenye mfumo wa DTS na mfumo wenyewe ndio unasahihisha huo mtihani. Yaani hakuna mtu sehemu yote anaingilia. Kwa hiyo mfumo wenyewe unasahihisha huo mtihani, na baada ya kusahihisha mfumo wenyewe unatoa matokeo. Na ukishatoa matokeo, yale matokeo anayapata dereva kwenye ujumbe mfupi wa maandishi kwenye simu yake. Sasa changamoto nyingine hapo unakuta kwamba dereva akishapata matokeo yake, kama labda alama zake zilikuwa hazijatimia, hapo hapo anarudi anasema anataka arudie mtihani. Na wengi kweli wanakuja anataka arudie mtihani na hataki kuondoka, anasema mimi siondoki mpaka nirudie mtihani. Hiyo kwa kweli ni changamoto. Na umeniuliza kuhusu namna gani tunazitatua hizo changamoto. Kama ambavyo nimekueleza hapo awali ni kwamba dereva anakuja anataka afanye mtihani bila kusoma au kupitia yale aliyojifunza. Changamoto hiyo tunaitatua tu kwa kuwaomba, kwa kuwashauri kwamba waende wakasome kwanza ndipo waje wafanye mtihani. Na kwa hii changamoto nyingine sasa ambayo ni ya kwamba dereva anataka matokeo yake, yani amepata matokeo, marks hazijatimia, anataka hapo hapo afanye mtihani. Umewekwa utaratibu kwamba kama marks za dereva hazijatimia na anataka kurudia hapo hapo, mamlaka imeweka utaratibu. Na utaratibu wenyewe uko hivi kwamba dereva ambaye anapata marks kuanzia 69 mpaka 50 anaruhusiwa kurudia mtihani ndani ya wiki 2. Lakini yule ambaye anapata kuanzia 49 kuja chini inabidi aende akasome ndani ya mwezi mmoja, arudi akasome, alafu ndio aje afanye tena mtihani. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo tunajaribu kukabiliana na hizi changamoto.
Hakika muda ambao umeutoa hapo katikati utasaidia kwa dereva yule ambaye hajafanya vizuri kama alivyoelezea, aweze kujiandaa ili atakaporudi tena kufanya mtihani basi apate zile alama ambazo mamlaka imeziweka.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Sawa, sasa Esnat, mkumbushe mtazamaji, hasa yule dereva ambaye anakutazama sasa hivi, akitaka kuja hapa LATRA kufanya mtihani kwa ajili ya kuthibitishwa, anatakiwa achukue hatua gani?
Ndio. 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 Aha, kwanza kabisa dereva ambaye anataka kuja kufanya mtihani anatakiwa ajisajili kwenye mfumo wetu. Tuna mfumo mama wa utoaji leseni unaopatikana kwa anwani ya rrims.latra.go.tz. Kwa kwanza kabisa anatakiwa ajisajili kupitia mfumo huo. Hatua ya pili, anatakiwa aweke nafasi baada ya kujisajili, na mwisho kabisa atatakiwa kufika kwenye kituo cha kufanyia mtihani alichokichagua.
Vituo vyenyewe ni vipi sasa, Esnat?
Kwa sasa hivi kwa kuanzia kituo peke yake ambacho tunafanyia mitihani ni hiki kituo cha hapa makao makuu ambacho kiko Dar es Salaam. Lakini kwa baadaye tutakuwa na vituo kwenye mikoa mbalimbali.
Mikoa yote Tanzania bara?
Mikoa yote Tanzania bara, ndio.
Aha, sawa sawa.
Ndio. Yeah.
Sasa kwa kumalizia tu, unawaambia nini madereva wetu?
Kitu ambacho nataka niwaombe madereva kupitia kipindi hiki ni kwamba tunawaomba, kwa sababu kitu tumekuwa tunawaambia wanapokuja, lakini sasa kwa sababu hiki ni chombo cha habari na watu wengi wanatutizama sasa hivi, ningependa kuwaomba madereva wote wanaopanga kuja kufanya mitihani wapate muda kwanza wa kupitia yale yote ambayo wameyasoma kwenye vyuo, ili kabla hajaja kufanya mtihani awe ameshajikumbusha kwa kiasi kikubwa sana vitu ambavyo amevisoma, kwa sababu mtihani unatoka, maswali mengi ya mtihani yanatoka kwenye maeneo yale yale ambayo wamesoma kwenye vyuo.
Yaani hiko ulichokizungumza ni nusu ya dereva kufaulu mtihani.
Kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ni wapate muda wa kurudia waliojifunza, wajikumbushe, ili hata anapokuja kufanya mtihani kidogo aone kwamba ni mtihani ambao anaweza kuufanya, kwa sababu hakuna kitu kipya kwenye mitihani hii. Ni maswali ni yale yale ambao waliyafanya kwenye vyuo hivyo ambavyo wanatuletea vyeti na tunaamini kweli hivyo vyeti walifanya mtihani na wakafaulu, na maswali mengine ni yale yale ambao wameyafanya wakati wanaomba leseni za udereva. Kwa hiyo kikubwa sasa tunachowaomba ni wapate muda wa kusoma tena, kufanya marudio, ndipo waje kufanya mitihani.
Mamlaka ina utaratibu wa kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu usafiri ardhini. Na leo tumeitembelea kampuni ya Transcargo inayojishughulisha na usafirishaji wa mizigo. Ambatana nami.
Lengo zima la usajili na uthibitishaji wa madereva, tunalenga kuboresha masuala mazima ya usalama barabarani, lakini pia lengo lingine ni kutanua wigo wa soko la ajira ya dereva. Kwa sababu tunaamini kwa kiasi kikubwa nchi kama nchi inataka imejiunga kwenye jumuiya za kanda mbalimbali kama SADC, COMESA, East Africa, na tunaenda kwenye kuwa kwenye mashirikisho ya masoko ya ajira za pamoja. Sasa ili kukutambulisha kwenye nchi wanachama kwamba dereva wetu wa Tanzania anaweza pia akapata kazi katika moja ya nchi za wanachama, ni vizuri huyu dereva tumpitishe katika mchakato ambao unatambulika na ulio rasmi ili kumwezesha katika utaratibu huo sasa aweze kutambulika huko kwingine. Lakini faida nyingine ya usajili na uthibitishaji wa madereva ni kuangalia mienendo mizima ya tabia za dereva, kwa sababu kwa kiasi kikubwa inawezekana kuna baadhi yetu wamekuwa kidogo kama wanaharibu taaluma yetu ya udereva. Yaani mtu anaweza akafanya kwa mfano tukio hapa leo, lakini akienda mkoa fulani amejificha huko, hajulikani lini, saa ngapi alifanya tukio lipi, na bado unaweza kumkuta bado anaendesha kule au anaingia anapata kazi na anaendelea na kazi. Kwa hiyo tunaamini katika kufuatilia hii fani kwa ukaribu kupitia utaratibu wa kumsajili dereva, tunajenga pia kujenga nidhamu fulani ya uendeshaji salama unapokuwa barabarani. Kwa hiyo lengo ni kama kumfanya dereva ajitambue zaidi, kwa sababu hii tabia wanasema ni pia huwa inafundishwa. Kwa hiyo tunaamini kwa kupitia utaratibu wa namna hii ni rahisi sasa tunapoanza kumfuatilia dereva, atakufika mahali tutakuwa tunamweka katika utaratibu mzuri ili ajitambue zaidi, kujikuta anafuata taratibu na kanuni zote kwa mujibu wa sheria.
Kwa upande wangu imenisaidia Kujitambua kwamba inatakiwa nitambulike kulingana na fani yangu na serikali initambue mimi kwamba ni dereva wa namna gani. Faida naweza kuzungumzia kama moja au mbili, kwamba faida ya kwanza nitakuwa najiamini kwamba serikali yangu inanitambua kwamba mimi ni dereva professional dereva ambaye naweza nikaenda kufanya kazi hata kampuni yoyote au nchi yoyote kwa kwamba kwa kuitumia serikali yangu. Faida ya pili vile vile, yani hata kule nitakapokuwa naenda nitakuwa najulikana kwamba huyu ni dereva katoka nchi ya Tanzania na huyu dereva yuko vizuri. Manake hata serikali imenisamini mimi kunigea kama ni cheti au mafunzo kwamba naweza nikaenda kufanya kazi sehemu yoyote au nchi yoyote.
Mi kwangu una manufaa kwa sababu utakuwa unanichukua yaani details zangu zote. Kwa hiyo kama manufaa yangu nitakapohitaji kwenda labda kufanya kazi nchi tofauti na hii ya kwetu, ina maana nitapata unafuu mkubwa sana kutokana na kile cheti nitakachokipata, kwamba nitakuwa natambulika na LATRA.
LATRA imetuletea elimu ya kuweza kujisajili. Na hii elimu ya kujisajili kwa sababu serikali imeona kwamba iweze kututambua sisi madereva. Sasa hatuwezi kutambulika bila kusajiliwa. Mimi nipende kuwashauri madereva wenzangu kwamba kwa sababu LATRA imeamua jambo zuri, basi kwa kipindi hiki, kwa sababu wengi bado hawajajua maana ya hii kujisajili, mimi ni washauri tu bado mapema waweze kufika pale ofisini LATRA waweze kujisajili, wasingoje mpaka nyakati zile ambazo sasa serikali imeamua kutumia sheria au lazima kwa dereva kujisajili, ndio twende pale, ndio ufike pale LATRA. Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu bado msongamano huo haujaanza, mimi ni washauri sana kwa kipindi hiki bado hakuna msongamano huo.
Hii elimu ninazungumzia kwa upana zaidi. Hii elimu ni nzuri. Kwa sasa madereva wanaweza wakaiona kama ni maneno maneno tu, lakini itapofikia sasa tunaanza kukamatana ndo tutajua umuhimu wa kuifuatilia kwa mapema. Mimi ninachoshauri, hii elimu tuifuatilie kwa mapema, si madereva, na tujisajili kwa haraka, tuondoe msongamano baadaye itakuja kutukosti katika muda. Kwamba wakishasikia ujumbe huu wasipuuze, wafuatilie kwa haraka. Ikiwezekana muda huo wanaposikia, kesho yake wafuate LATRA, akajisajili, asome, apate cheti, basi anakuwa yuko huru. Likitokea heka heka la kukamatana, yeye tena aguswi.
Kwa mujibu wa sheria kwanza iliyopo ya mfumo wa kutambua madereva ambao upo kwa mujibu wa sheria ya LATRA na imeanzishwa kwa makusudi mapana ya kutengeneza namna ambavyo dereva wa Tanzania wanaweza wakaongeza thamani, kwa sababu kusajiliwa kwao kutaongeza thamani, kwanza kutambulika, lakini vile vile ukiacha kutambulika, wao wenyewe kuna watu wako kwenye tasnia hii ya udereva lakini sio madereva kwa sababu hawana vigezo vya udereva. Sasa kama mfumo huu ulivyo utafanya kazi kama ulivyokusudiwa, ina maana tutapata madereva sahihi ambao wataweza kufanya kazi kwa usahihi, lakini na taifa vile vile kuna vitu vingine ambavyo tunaweza kuviepuka kama udereva wa uzembe, ajali ambazo sio za lazima ambazo huwa zinasababishwa na madereva ambao wapo kwa tasnia wanaitwa ni madereva lakini sio madereva kwa sababu hawajasoma na wengine hawajui hata namna walivyoingia kwenye udereva huu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba huu mfumo umekuja kama kuokoa tasnia hii na kuipa thamani.
Mtazamaji, na hayo ndio maoni ya wadau wa usafirishaji kutoka kampuni hii ya Transcargo. Kwa leo sina wa ziada, niwatakie mtazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Hadi wakati mwingine, kwaherini.